Shule hii tunachukua watoto wa shule ya chekechea pamoja na shule ya msingi kwa maana ya darasa la kwanza mpaka darasa la saba, na tuna muda mrefu, tulihitimisha mwaka 2015 darasa la saba, na uwepo wetu hapa tumeongeza kitengo baada ya kugundua kwamba katika halmashauri ya Meru na maeneo mengi imebainika kwamba shule nyingi za binafsi au za private au zinafundisha kwa lugha ya Kiingereza hawachukui wanafunzi hawa wenye mahitaji maalum. Sasa maeneo ninayoishi kulikuwa na changamoto ya fluoride, na kwa hivyo vijiji ambavyo vinazunguka shule yetu kuna walemavu kwa kweli wenye ulemavu wa akili, usonji, lakini hata ulemavu wa miguu au viungo. Sasa hiyo ilinipa maswali kwamba kama kila mtoto ana haki ya kupata elimu bora, na tafsiri imeonyesha kwamba shule za serikali zinazohudumia watoto hawa zote ziko pembezoni mwa barabara ya lami, huku ndani hakuna shule, lakini vile vile ni za kutwa, ambako ni gharama kumbeba mtoto mlemavu kwa pikipiki mpeleke shule na kumchukua. Kwa wazazi wengi wamejikuta kwamba sasa watoto wameamua wabakie wapi? Majumbani. Sasa kutokana na changamoto hiyo ambayo nimeiona kwa vijiji vinavyonizunguka na uwingi wa hao walemavu, nikashawishika kwamba kwa nini nisiwe na kitengo hicho cha walemavu. Na faida niliyoiona, chuo kinachoandaa walimu wa kuhudumia hawa walemavu kiko hapa hapa jirani Patandi, chuo cha walimu Patandi, na wapo walimu wengi hawana hata ajira mitaani. Sasa kuna sababu gani watoto hawa ambao wana haki za msingi kama watoto wengine kufungiwa majumbani? Na kwa hivyo nikachukua hatua, kufanya maamuzi ya kuwa na kitengo hiki, japokuwa tumeanza na ulemavu wa aina moja, watoto wenye usonji pamoja na ulemavu wa akili. Lakini imani yangu kwamba baada ya hatua ya kwanza basi tutahudumia na viziwi pamoja na vipofu katika mipango ya siku zinazokuja. Lakini kwa sasa tumeanza na changamoto kubwa inayoonekanika katika vijiji vinavyotuzunguka kwamba watoto wengi wana changamoto ya ulemavu wa akili pamoja na usonji. Kwa hiyo msingi mkubwa uliosababisha nishawishike kwanza ni wingi wa watoto katika vijiji vinavyotuzunguka. Lakini jambo la pili, wazazi wengi wanafikiri kwamba kusomesha walemavu ni hasara. Lakini jambo la tatu, tumegundua kwamba wengi wa familia hizi, hasa wa baba akishazaa mlemavu anamtelekeza mama. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo tumekutana nayo kwamba watoto hawa wana changamoto ya ulemavu lakini bado wanahudumiwa na mabibi na hali yao ya kiuchumi iko chini sana. Wanaume wengi wamewatelekeza wamama hawa ambao wamepata tu nini? Ulemavu. Kwa hiyo kama shule na kama taasisi tukasema nao wana haki. Tumefanya sehemu yetu, wenye uwezo wa kuchangia wanachangia kidogo, lakini kwa kweli familia za watoto hawa ni familia ambazo ni duni kwa kweli kimaisha, na wengi ni wanalelewa na mabibi. Mama alimzaa mtoto mlemavu akamwacha kwa bibi akaenda kuolewa na mwanaume mwingine, wengine kwa imani potofu tu kwamba pengine mwanaume akijua kwamba alizaa mlemavu basi hawezi kuoleka. Baba naye alivyozaa mtoto mlemavu anaona kama na yeye sio kitu chenye afya kwenye familia, akamtelekeza. Kwa hiyo wengi walemavu hawako mikononi mwa bibi. Kwa tukaona kama ni jambo jema tufanye sehemu yetu. Tumefanya sehemu yetu, tumewapokea hawa watoto, na jambo la kushukuru Mungu kwamba pamoja na hali ngumu hiyo, wale ambao tuliwatembelea na kuambia kwamba tuna kitengo hiki wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Tumeanza mwezi wa 7 mpaka sasa tuna watoto 6, kitu ambacho si cha kawaida kwa shule ambayo unachangia au unalipia, sio shule ya bure. Tunaamini kwamba watoto wapo wengi sana, Na tunatamani kwamba kungekuwa na namna bora ya kusaidiana watoto wote tukaweka sehemu moja, ingekuwa ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Tumegundua kwamba watoto hawa wana haki sawa na watoto wengine. Kuwa na mlemavu sio laana kwamba Mungu amekuonea wewe. Ni katika hali ya kawaida ambako maumbile yanafanyika. Wito wangu wa kwanza, ukiwa na mtoto mlemavu, ana haki ya kucheza na wenzao, ana haki ya kujumuika na wenzao, ana haki ya kupata elimu. Ndani yake watakuwa na ujuzi wa aina yake. Wasiwachukulie kwamba hawa ni hasara kwa jamii. Kwa kweli ni watu muhimu sana na wana mchango wao. Kwa kama kuna mzazi au mlezi ameachiwa mtoto huyu, asimfiche ndani kwa imani za aina yoyote ile. Ukisikia kuna huduma ambazo zinahudumia watoto hawa, changamkia hiyo fursa. Na sisi katika eneo hili ambako tumeona kuna hali hiyo, tumedhamiria na tumejitoa kuwahudumia watoto hawa. Kwa hiyo jamii wachukulie kama ni watoto sawa na watoto wengine. Kwa sasa unaweza kufika shuleni. Shule yetu iko Esther, inaitwa Esther Memorial Academy, iko kijiji cha Ngongongare. Kama unatokea Usa ni barabara ya Momela, tuko jirani sana na Chuo Kikuu cha Arusha pamoja na Hifadhi ya Taifa ya Arusha. Ukifika hapo umetupata. Njia nyingine unaweza kutafuta kwa WhatsApp au kwa simu ambazo namba zake tunaweza tukazipata. Lakini vile vile tuna vipeperushi. Kwa ukiamua kututembelea uone mazingira ambako watoto wanapokelewa, unakaribishwa huku shuleni. Ukitaka, tuna namba za simu unaweza kuzipata. Kwa mawasiliano, namba ya ofisi ni 0754 75 46 13, 0754 75 46 13. Namba hii iko hewani masaa 24. Kama ni kutafuta kwa WhatsApp ili upate maelezo zaidi, namba hiyo hiyo ina WhatsApp. Karibuni sana.